Nikiwaelezea ndoto ambayo dada amekuwa nayo hapa na niwaeleze kile Mungu anazungumza, ni cha kuhuzunisha, si cha kufurahisha. Shida kubwa iko kwenye wahubiri wa Kenya. Shida kubwa kubwa sana, ni ya kutisha, ni ya kutisha, si kitu ya kuichukulia hivi hivi. Na watu wamekuwa wakifanya kama mzaha. Wakati wote nawaambia watu wa Mungu, kama niko hapa, Mungu ameniweka kwa mchungaji wenu, angalau kwa mtu wa kusikiliza tu, kwa tu mtu wa kusikiliza. Wamekuwa wakiropoka, wakiropoka, wakiropoka. Mungu naye yuko tu. Chenye kinaenda kuonekana si kizuri kwa wachungaji. Watu wanaongea vitu kwa misingi ya ukabila, wanaongea vitu kwa misingi ya kutojua, vipofu. Hata watu hawataki kuomba Mungu wajue. By the way, ni vipofu. Maana hawajui hata chenye kiko mbele. Hawajui. Ni vibaya kuenenda katika upofu. Utajikuta unapika Mungu vita. Kumpikana na Mungu ni sawa na kupikana na ukuta. Sikiza kwa makini. Wokovu haukataliwi mbele za Mungu, lakini kasi ndio inakataliwa. Kasi inakataliwa. Kasi yako ikipimwa, Mungu anaweza kataa mtu kwa sababu ya kasi, lakini wokovu anao, mbingu atakalia, lakini kasi ukakataliwa. Ukakataliwa. Sauli, Mungu akikataa Sauli, hakuwa anamkataa Sauli kwa sababu amekataa wokovu. Mungu ndiye alimweka Sauli. So Mungu hakumkataa kwa sababu amekataa wokovu. Kasi alishindwa, alikataa kutii maagizo ya Bwana. Hakuenenda vile Mungu alitaka. Mungu akasema achana na yeye, nenda mwingine. Haina maana Daudi akiwekwa pale ndiye alikuja akaokokea pale. Daudi aliwekwa hapo tangia hata akichunga kondoo, alikuwa mcha Bwana. Alikuwa anatembea kwa kutii Bwana. Kasi inaweza kataliwa, lakini si wokovu. Haleluya. Paulo anasema hata mimi naweka bidii nisije nikafanya hii kazi yote kujitapisha nikawahubiri, lakini mwishowe nikakataliwa. Kazi si mtu anakata, yani si wokovu. Kinachokataliwa ni kazi. Yesu anasema mtu anayechukua jembe analima na ameangalia nyuma hanifai, hafai, hafai huyu mtu kwenye kazi. Kuna ni vipengele vingi Yesu anazungumza kuhusu vitu kama hizo. Yesu anasema mtu ambaye ameweka mama yake kuwa kipaumbele, mume wake kuwa kipaumbele, kazi kuwa kipaumbele, hafai katika kazi. Si wokovu, kazi. Huwezi kutumikia Mungu wakati vipaumbele vyako ni mambo ya kiulimwengu huu. Huwezi. Never. Unless chikane na ulimwengu, umtazame Bwana. Wokovu hauna shida. Unaweza fanya everything you want kwa sababu uko kwa wokovu. Lakini kazi itakutoa. Huwezi ukafaa kwa kasi wakati unatazama nyuma. Huwezi ukafaa kwa kasi wakati vipaumbele vyako ni mambo ambayo ni nje na kasi ya huduma. Na Paulo amefundisha, siku moja tutafundisha hapa. Amefundisha kwa mkazo mkubwa sana kuhusiana na kasi. Utaingia mbingu siku ya hukumu, utafika kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Asante Bwana, nimepata. Wokovu wako. Ndio Yesu mko na yeye. Lakini wakati kasi yako inaangaliwa, matendo pale ni kasi uliyoifanya kwa ajili ya kasi ya Bwana. Mambo uliyofanya kwa ajili ya huduma. Paulo anasema nataabika, najinyima, nakosa kutumia uwezo wangu kuwaitisha ili kwamba injili isizuiliwe. Mungu atakuwa akiangalia mambo kama hayo. Anaangalia vile ulifanya, vile ulihubiri, ulifanya wanafunzi, ulifanya uinjilisti, uliombea watakatifu, kazi yote uliomba ya wagonjwa, all things ulifanya kwa misingi kwamba nafahamu ninachokifanya. Nilifanya kwa misingi ya upendo wa Bwana. Kazi yako itasimama. Lakini ikiteketea, umeanguka nayo. Unakataliwa, kazi yako inakataliwa, unaambiwa hii haina kitu, hamna kitu, nothing. Miaka yote umekaa kwa wokovu, hakuna kitu ulifanya. Utakosa zawadi, utakosa taji, utakosa thawabu wakati wengine wanapewa thawabu. Wewe utakosa.
Watu wakifikiria mambo ya dhahabu wanafikiria wanavalishwa kitaji kingine kwa kichwa hivi. No, utakuja kuona baadaye nini maana ya taji ambayo tunaimba tutapata taji. So kazi inaweza ikakataliwa. Mimi narudia kuambia, siku zote tamani kuwa on safe side. Kuna watu bado wanapigana, wanamtetea Sauli. You are doing nothing. You are doing nothing. Haitakusaidia. Daudi Samueli alimwombea Sauli, akaomba, akaomba, akaomba mpaka akasahau kazi ya kufanya, akasahau hata kusikia sauti ya Mungu. Mungu akamwambia enough is enough. Wewe chenye unafanya sasa no. Hautanielewa na hutanisikia na hutafanya mapenzi yangu. Wachana na Sauli. Kuna mtu mwingine. Vipofu Kenya wako. Wako. Ndio sahi mimi si mkubwa, ni kadogo hivi. Naweza nikakwambia nikuonyesha nabii mmoja kwa YouTube Mkenya chenye anatabiri na mimi nikwambie chenye kitakuwa, alafu tuangalie ni chaka janani kitatokea. Watu wanaombea taifa liangamie na wanakaa kwenye taifa lenyewe. Hayo tunatumia akili gani? Wewe ambao unataka taifa liangamie, wewe unataka taifa lichomeke, kwani wewe utakuwa wapi? Na ni watu ambao wamekomaa kiroho, wamekaa kwa wokovu, baba wa kutosha, wameshiba, wamebadilika. Mungu asemi vizuri kwao. Si vizuri by the way. Ndoto mtu aliota hapa. Na wenye walinieleza waliniambia baada ya kuwa umeweka maombi tuombe, ndoto ikakuja hii. Mwenye aliniambia nikamtafsiria, nikapigia pastor wangu Pastor Ezekiel nikamwelezea. Wakati namuelezea akaniambia hata wakati tu unanielezea kuna ufunuo ninapata. Tena akasema kitu exactly, na akasema hicho kitu amekuwa nacho kwenye moyo wake. Na kuna mtata tu hapa, si kiongozi aliota hiyo ndoto. Mama hapa. Mama si nzuri. Tuwaombee wafunguke macho. Na Mungu amesema kwamba anaenda kumaliza corruption. Shida ni kwamba corruption, watu wanafikiria corruption unaenda direct kumaliza corruption. Corruption inasalishwa na ukabila. Ukitaka kumaliza corruption, maliza ukabila kwanza. Watu tamanini Mungu awafunulie vitu. Ndio sababu mtu yeyote anayekusa corruption, moto unawaka. Kukusa corruption wanakuinukia. Kitu kikubwa ni ukabila. Ndio umejaa Kenya. Ukabila. Mtu akifanya corruption, watu wa kwao wanamtetea. Mimi naonea kwa stage kwenye huwa nakaa.
Unasikia kama sahii wanasema ati wameguza mlima.
Unasikia vitu kama hizo. Nataka kukaa. Sikiza, kwa stage yenye nakaa, Mkikuyu, I'm sorry to say this. Tuko hapa Waluya, Wajaluo, Wakisii, Wakikuyu. Mkikuyu hawezi kuja apande pikipiki yako kama anaona Mkikuyu wake ako hapo. Mkisii the same. Mjaluo the same. Waluya pekee yeye ndiye ana akalia yeyote. Nakwambia by experience. Sikwambii vitu kwa sababu ya kutaka kufurahisha. Nakwambia experience.
Ni ukweli, kuna time nilikuwa na hoteli Muthurwa. Nimesimama hapo, hiyo time hata nilikuwa najua Kikamba. So wale walikuwa na huku wakiongea Kikamba, Wakamba walikuwa wanaenda. Imagine hakuna mtu alikuwa anakuja. Unajua Wakamba ndio wamejaa Muthurwa.
Sikia.
Nilikuwa nakaa huko. Sasa unfortunately sikuwa najua Kikamba by then. Lakini sasa inaweza kiongea.
True. Mluya ndio, by the way, Waluya hawa wanaendanga anakawa.
Hawananga corruption.
Wewe uko, ona uko pale umeng'etia pale, unaona Mluya anakuja anakalia pikipiki ya mwingine. Anaenda na yeye, anasema that is good. Mimi Mkikuyu ameshawahi ninyang'anya customer. Ameshawahi nyang'anya mtu mwingine tena kwa stage yetu customer. Ameshapanda, akamtoa, akapea wa kwake. Yaani for example ulikuwa unapanda, si unaona amepanda, uchaenda, alafu aone mtu wake amekuja, rrrr, anapinduka, aki anamshukisha. Enda na hii. Tena ogopi. Enda na hii. Wewe unapaki tu umehang, umeaibika, unasema hatukuse Bwana. So Mungu anasema anaenda kumaliza corrupt, anaenda kumaliza ukabila. Na Mungu anasema kwamba ukabila uko makanisani.
Huko makanisani. Na saa hii mhubiri akiinuka Kenya, unajua sio serikali itampiga. Atapigwa na kina nani? Wahubiri. Hao ndio watampiga. So hawa wahubiri wana confuse watu wa Mungu. Acha niseme hivi, nikija hapa vile tu ni mchungaji wenu hapa, nikiongea kwa mtu fulani, fulani ni mbaya, msimpe kura, oh sijui, sivyo ndio utaact? Obvious. Utaact hivyo hivyo. Na wanapotosha watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanashindwa wafanye machakusi aje? Kwa sababu sasa hata kuna mtu mmoja anaitwa Lincoln Njuku. Anakuanga masaa saa moja hivi baada ya matangazo. Lincoln Njuku amezungumza mambo kwa wachungaji. Lincoln Njuku ambaye sio nabii wala pastor. Kaa vitu vya ajabu sana. Mlikula pesa. Sasa hivi mnabadilika, mnasema hii serikali, mpaka mhubiri na akili nzuri anasema nilifikiria hii serikali ilitoka kwa Mungu, lakini sasa hata chenye. Are you serious? So wewe uliona mawenge? Wakati uliona ukaomba, ulikuwa unaona nini? Ukaambia watu wako waomba wakapiga kura, ulikuwa unafanya makosa. So nani wakulaumiwa? Lincoln Njuku anasema hao ndio wakulaumiwa. Hawafai kwanza kuteta sahi. Wanateta nini? Pesa imeisha. Mrundiko wa pesa mliweka mfukoni. Sasa hata muombi. Na kulingana na Mungu bila anafunua ni wachache wanaomba. Na Mungu anafunua kwamba kama vile Musa alitoka na wana wa Israeli wakafika kwenye bahari ya Shamu, wahubiri pia wamekeuka, wamekuwa wana wa Israeli. Wanapika Musa mawe, wanamrushia mawe, hatuoni njia, wewe umeharibu kila kitu, tulikukataa hii mambo, angalia hii. So wahubiri wakifanya hivyo wana influence watu wa Mungu, wanaowachunga, wanakuwa the same same. Kwa sababu hiyo sio kuzuri. Tumalize. So wacha tumalizie hapa, tutakuja tuendelea but tutakuja hiyo na namba 6, tutakuja tu kuendelea na hiyo namba 6 vizuri, maana imepepa mambo mazito hiyo namba 6. Tutakuja na part 4D, si ndio? Part 4D. Tumemaliza Sima TV please, okay? Sima TV yetu tumemaliza.